Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo nataka tukumbuke siku maalum, siku ambayo historia ya Uislamu ilianza kuandikwa kwa nuru ya kipekee. Mwaka 570 miladia ni mwaka wa ndovu, yaani Amul Fil, mwaka ambao kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Lakini kabla ya kuzaliwa kwake, tukio kubwa maarufu lilitikisa ardhi ya Makka. Huko Makka kuna nyumba tukufu ambayo ni nyumba ya kwanza ya ibada duniani. Qur'ani tukufu inasema, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile iliyoko Makka, yenye baraka na yenye uongofu kwa walimwengu. Hii iliwafanya hata makabila ya Kiarabu yaliyo mbali wajisikie ni sehemu ya heshima kubwa, sehemu ya urithi wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Ilijulikana kwamba Ibrahim alayhi salam na mwanawe Ismail alayhi salam walijenga upya Al-Kaaba kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Waarabu ambao walijivunia kuwa kizazi cha Ismail alayhi salam, hili lilikuwa chimbuko la fahari na ukaribu wa Al-Kaaba. Pia Al-Kaaba ni mahali pa hija na ibada. Tangu zama za zamani watu walikusanyika kufanya ibada, kuzunguka Al-Kaaba, kuchinja na kufanya ibada za heshima. Ingawa ibada nyingi zilibadilishwa na ushirikina, bado Al-Kaaba ilibaki kitovu cha ibada za Waarabu wote, kitovu cha umoja wa makabila. Makabila ya Kiarabu yalikuwa yanagombana mara kwa mara, lakini yalipokuwa katika miezi mitukufu na kuja Makka, silaha waliziweka chini na Al-Kaaba ikawa alama ya amani na hifadhi. Popote ulipotoka ulikuwa salama ukiwa hapo. Pia Al-Kaaba ilikuwa ni kivutio cha kibiashara. Kwa kuwa Makka haikuwa na kilimo kikubwa, biashara ndiyo ilikuwa uti wa mgongo. Al-Kaaba ilivutia watu kwa ibada, na hapo ndipo sokoni na biashara kubwa zikafanyika. Watu waliunganisha ibada na biashara, hivyo Makka ikawa ni kitovu cha kiuchumi. Pia heshima ya asili ya eneo. Watu walijua kuwa Al-Kaaba haikuwahi kufunikwa na mchanga wala kuangamizwa na mafuriko kwa karne nyingi. Kila mara ilipozidiwa na mafuriko, watu waliiona ikisimama imara, ishara ya heshima. Ndani yake kulikuwa na Hajar al-Aswad, yaani jiwe jeusi. Jiwe hili lilihusishwa na Nabii Ibrahim alayhi salam na Ismail alayhi salam. Kwa Waarabu kugusa au kulibusu lilihesabiwa kuwa baraka, na hii iliwavutia zaidi. Lakini kipindi hicho Maka haikuwa na mfalme kama ilivyokuwa kwa falme zingine, bali iliongozwa na koo za Quraish, hasa ukoo wa Banu Hashim na ukoo wa Banu Makhzum. Kiongozi mkuu wa Quraishi, kiongozi wa heshima na mwenye nafasi kubwa wakati huo, alikuwa ni Abdul Muttalib bin Hashim, ni babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndiye aliyokuwa msimamizi wa Al-Kaaba na mtunza kisima cha Zamzam. Makuraishi walimheshimu sana Abdul Muttalib kwa busara zake, hikma na uongozi wake. Lakini kule Yemen aliibuka kiongozi mmoja. Jina kamili la kiongozi huyo katika vitabu vya historia anaitwa Abraha bin Sabah al-Ashram al-Habashi. Abraha alikuwa gavana wa Yemen kwa niaba ya Wafursi, wa Habashi, wa Ethiopia. Ili kuvutia Waarabu wote wa Kiarabu wasifanye hija Makka bali waende Yemen, Abraha alijenga kanisa kubwa sana mjini Sanaa.
lililoitwa Al-Qullais. Alitaka hilo kanisa liwe kitovu cha ibada na safari za kidini kama Al-Kaaba ilivyokuwa ikiheshimiwa tangu zama za Nabii Ibrahim alayhi salam. Sababu ya uadui wake kwa Al-Kaaba, kwanza kibiashara na kisiasa. Makka ilikuwa kitovu cha biashara kwa Waarabu, kwani watu kutoka sehemu zote walikuja kuhiji Al-Kaaba na kufanya biashara. Abraha akiwa gavana wa Yemen kwa niaba ya Wanajash, aliona kama watu wakiendelea kwenda Makka, Sanaa itabaki nyuma kibiashara. Alijenga kanisa kubwa akitarajia livutia umati, lakini hakufaulu. Hivyo aliona lazima iondoe heshima ya Al-Kaaba ili watu waelekee kwake. Pia kiburi na heshima ya kifalme. Abraha alihisi kuwa heshima kubwa ya Waarabu ilikuwa katika Al-Kaaba, si kwa mfalme wala dola kubwa. Kwa hiyo alitaka kuiondoa Al-Kaaba ili heshima kubwa iende kwake na kwa kanisa lake. Sababu nyingine ni sababu ya kidini. Akiwa Mkristo kutoka Uhabeshi, Abraha aliona ibada za Waarabu Makka ambazo zilikuwa zimejaa masanamu kama kikwazo kwa dini yake. Hivyo alitaka kuharibu Al-Kaaba ili watu waje kuabudu katika kanisa alilolijenga. Lakini Waarabu waliposikia Abraha anataka washirikiane naye hija kwenye kanisa lake, hawakuridhia. Hawakukubaliana na hila hii. Walijua kuwa Al-Kaaba ndiyo nyumba tukufu waliorithi heshima yake tangu enzi za Nabii Ibrahim alayhi salam. Pia inasemekana katika riwaya, sababu kubwa ya kuwa na uadui na Al-Kaaba ni kijana mmoja kutoka kabila la Kinana. Riwaya nyingine inasemekana alitoka katika kabila la Quraish. Kijana huyo alisafiri hadi Sanaa kule Yemen. Usiku akaingia kanisani, akatia najis ndani yake na kuharibu. Habari zilipomfikia Abraha alikasirika sana, akasema, hii ni dharau kubwa kwangu, kwa hiyo nitalivunja lile jengo lao la Makka, yani Al-Kaaba, ili kuonyesha nani mwenye heshima ya kweli. Mfalme Abraha akaandaa jeshi kubwa sana likiwa na askari wengi, farasi, ngamia na ndovu wakubwa, jambo ambalo Waarabu hawajawahi kuona kabla. Ndani ya kundi hilo la ndovu kulikuwa na ndovu mkubwa kabisa aliyekuwa akiitwa Mahmud. Jeshi hili lilianza safari kuelekea Makka. Walipita njia nyingi za Arabia. Popote walipopita waliharibu mashamba na mali za watu. Walipofika karibu na Makka, walichukua mali na mifugo ya watu wa Quraish. Miongoni mwa walionyang'anywa ni Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyechukuliwa ngamia wake 200. Abdul Muttalib aliamua kumfuata Abraha hadi mbele yake. Abraha alipomuona Abdul Muttalib alimvutia kwa sura yake ya heshima na ukimya. Akamuuliza, unataka nini? Nitakupa ombi lako. Abdul Muttalib akajibu kwa utulivu, nataka unirudishie ngamia wangu 200. Abraha akashangaa, nilidhani utanisihi nisivunje Al-Kaaba, lakini unasema ngamia wako. Abdul Muttalib akasema, mimi ni mmiliki wa hao ngamia, nitawatetea, lakini Al-Kaaba si yetu, ina mlinzi wake, atailinda mwenyewe. Basi Abraha alipokaribia, aliamrisha ndovu wake mkubwa aitwaye Mahmud asogezwe moja kwa moja kuelekea kwenye Al-Kaaba ili aivunje. Lakini ajabu ikatokea, walimgeuza ndovu Mahmud kuelekea katika Al-Kaaba, lakini alikataa kusogea. Walipomgeuza kuelekea Yemen au Syria, alikimbia haraka.
Walipomgeuza tena Makka, alikataa kabisa. Hapo watu walipata dalili kuwa jambo kubwa linakaribia. Maneno ya Abdul Muttalib yalitimia. Al-Kaaba ina mwenyewe na yeye ndiye atakayeilinda. Ghafla anga likawagiza, kwa kuwa ni nyumba tukufu na ndio mwezi ambao kiumbe kitukufu bado kilikuwa tumboni mwa mama mpendwa, Mama Amina radhiyallahu anha. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha jeshi kutoka mbinguni, ndege wadogo wanaoitwa Ababil walioletwa wakiwa na mawe mfano wa vichangarawe vinavyotoka motoni, yani sijil. Mawe hayo waliwarushia askari wa Abraha, wakawaangusha mmoja baada ya mwingine, yaani kila kijiwe kinaanguka kwa mtu wake. Miili yao ikatoboka toboka na wakawa kama majani yaliyoliwa na kutemwa. Qur'ani tukufu inatuthibitishia hilo kupitia Surat Al-Fil, sura ya 105 aya ya kwanza hadi ya 5. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sadaqallahu alazim. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba kwani hukuona jinsi Mola wako mlezi alivyowatenda wale wenye tembo? Kwani hakujalia vitimbi vyao kuharibika, na akawapelekea ndege makundi kwa makundi, wakiwatupia mawe ya udongo wa motoni, akawafanya kama majani yaliyoliwa. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia katika Suratul Fil jinsi alivyoilinda Al-Kaaba dhidi ya jeshi la Abraha, kisha akafuatisha kwa kutufundisha katika Suratul Quraishi kuwa heshima na usalama wa Quraishi ni neema yake. Kwa hiyo wajibu wao na wajibu wetu pia ni kumwabudu Mola wa nyumba hii tukufu aliyewalisha katika njaa na akawaokoa na hofu. Na sisi leo tukisikia simulizi hii tunakumbushwa kuwa nguvu yoyote ya wanadamu haiwezi kusimama mbele ya nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na heshima yoyote tunayopata kutoka kwake pekee. Basi na tumshukuru, tumuombe na tumtegemee pekee. Tujifunze kupitia simulizi hii ya kweli. Jeshi kubwa la Abraha lilokuja kwa fujo na nguvu liliangamizwa kwa mawe madogo, tena kutoka kwa ndege wadogo pia. Ni dalili ya kwamba ukubwa na nguvu za binadamu haziwezi kusimama mbele ya nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ishara kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlinzi wa nyumba yake na dini yake, na kwamba kila anayejivuna mbele yake ataangushwa kwa njia asiyotarajia. Na mwaka huo huo, mwaka wa ndovu, ndipo mtume wa rehma, mtume wa mwisho, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alizaliwa, mwanga wa uongofu kwa ulimwengu mzima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'alna minal hamidina ash-shakirin li ni'amik. Ewe Mola wetu, tufanye tuwe miongoni mwa wanaokushukuru na kukuhimidi kwa neema zako. Wamnahna quluban mukhlisatan ta'buduka wahdaka la sharika lak, Na utupe nyoyo zenye ikhlasi zinazokuabudu wewe peke yako bila mshirika. Kama hafidhta baitaka alharama min Abrahata wa jundih, kama ulivyohifadhi nyumba yako tukufu dhidi ya Abraha na jeshi lake. Fahfadhna nahnu wa dinana wa ahlina min kulli sharri, basi tuhifadhi sisi dini yetu na familia zetu kutokana na kila shari. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi, ewe Mola wetu mpe rehma, amani na baraka bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii asiyejua kusoma wala kuandika. Alladhi wulida fi amil fil rahmatan lil alamin, aliyezaliwa katika mwaka wa ndovu kuwa rehma kwa walimwengu wote. Warada Allahumma an alihi wa sahbihi ajma'in, na utuwie radhi juu ya watu wa nyumbani mwake na masahaba wake wote. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril huda, ewe Mola wetu mpe rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nuru ya uongofu, wa miftahi rahma, na ufunguo wa rehma, wa tariqi najat, na njia ya wokovu, wa imami ahli tuqa, na kiongozi wa wacha Mungu, wa khatamil anbiyai, na hitimisho la manabii. Kama sallaita ala sairil anbiyai wal mursalin, mpe rehma kama ulivyowapa manabii na mitume wote. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake wote. Wabarik wasallim tasliman kathira, na umpe baraka na amani nyingi zisizo na kikomo. Amin, amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakumullahu khair. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad.